Ni siku nyingine tena tuko katika viwanja hivi vya Sabasaba, ambapo siku hii itakuwa ni siku tofauti kidogo na siku nyingine, ambapo siku hii ya leo tunampokea Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, ambapo atatembelea baadhi ya mabanda ndani ya Sabasaba hii. Tuungane naye tuweze kumsikiliza ana ujumbe upi baada ya kutembelea mabanda hayo.
Ambacho kitakuwa na uwezo, na kiona kimeonyeshwa pale, small scale sugar processing plant, itakuwa na uwezo wa kuchakata tani 200 za mua ghafi na kupata tani 20 za sukari. Kwa hiyo ina maana mjasiriamali mdogo anaweza akawa anatengeneza sukari yake mwenyewe, na lengo la kiwanda hiki ni wale wajasiriamali ambao ni outgrowers, wamelima miwa karibu na viwanda, lakini viwanda vinaanza kuchakata kwanza miwa yao ya kiwandani. Sasa watakuwa na uwezo wa kuchakata miwa yao na kutengeneza sukari yao na wakaiingiza sokoni.
Kwa kweli nimefarijika sana kuona hatua tuliyoipiga. Kila mwaka huwa nakuja hapa, lakini mwaka huu naona tuko vizuri zaidi, na waziri ananiambia mwakani kutakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hii inatupa moyo kwamba kila mwaka tunaendelea kuboresha hili eneo. Wanaokuja kuonyesha bidhaa zao ni wengi zaidi, na sasa hivi tuna mataifa mbalimbali kutoka nchi 22 naambiwa wako hapa. Ni jambo la faraja sana, lakini kikubwa zaidi ni hatua tunazopiga kama nchi. Sasa hivi tunatengeneza vitu mbalimbali ambavyo tumevishuhudia hapa, ikiwemo hizi mashine za viwanda. Ni jambo la msingi kabisa. Wenzetu walioendelea wameanza huku, wakaenda pole pole mpaka sasa hivi wanazalisha vitu vikubwa sana. Kwa hiyo na sisi tuko katika njia ile ambayo ni ya kimaendeleo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema kwamba bidhaa karibu zote nilizoziona, hasa wale wajasiriamali wadogo wadogo, nimeona kuna mabadiliko makubwa, mabadiliko ya aina ya bidhaa walizokuwa nazo, mabadiliko ya ile vifungashio packaging waliokuwa nayo, yani iko kisasa zaidi, inavutia zaidi, na bila shaka haya yanatokana na kazi kubwa inayofanywa na taasisi zetu kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa za Tanzania zinaongezwa thamani na kuweza kupata masoko ya ndani na nje ya nchi.
Wawekezaji hao.
Kwa kweli tuna utayari mkubwa sana, na mimi nadhani mtakuwa mashahidi kwamba sote katika serikali tunazungumza lugha moja, sote tunavutia wawekezaji, sote tunatengeneza mazingira bora zaidi kwa wawekezaji, mazingira rafiki, mazingira ya kupunguza muda wa kupata vibali, mazingira ya kuwapatia ardhi kwa haraka. Na kwa kweli nimefurahi kuona ndani ya maonyesho haya kwamba sasa kuna maeneo mengi ambayo yamewekwa kwa ajili ya uwekezaji tu wa viwanda na kadhalika. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tunaelekea pazuri, na kwa kweli juhudi zetu za kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji zinaonekana wazi sasa.
Na imani umepata mengi, nisiwe na mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Jina langu naitwa Ahmed Kombo na nyuma ya kamera ninaye kijana mzito ama kijana mwenye heshima zake anaitwa